Na ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wamevamia benki ya Barclays tawi la Kinondoni jijini Dar es Salaam na kupora kiasi kikubwa cha fedha ambazo idadi yake haikuweza kujulikana mara moja. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 4 kamili asubuhi katika tawi la benki hiyo lililopo Kinondoni eneo la Bakwata, likihusisha watu watatu waliokuwa na pikipiki, mmoja wao akiwa na bastola. Hata hivyo, baada ya tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Camillus Wambura hakuwa tayari kuzungumzia tukio hilo na kueleza kuwa uchunguzi utakapokamilika atatolea ufafanuzi.
Wizi uliotokea hapa kama vile mchezo wa kuigiza yani. Watu walivyotoka wametoka kujiamini na wamekwenda kwenye pikipiki yao aina ya Fekoni, wako watatu pamoja na dereva na wameweza kukimbia na hela bila upinzani wowote. Sisi ambao tuko hapo jirani tumejaribu kujitoa au kujitolea magari, kwa sababu hamna askari, hamna polisi hapa, limekuwa ni gumu. Tumejikuta tunafukuza pikipiki mpaka tunaikaribia, lakini sasa tunaogopa tunaweza kupigwa risasi. Hamna askari, hamna nani. Kwa hiyo wana umuhimu kwenye mabenki kuweka askari. Huyo mlinzi mwenyewe ana kirungu anayelinda benki. Wezi wanakuja na bunduki, mlinzi ana kirungu. Sasa ni maigizo kwa kweli. Naona kama hizi benki wanafanya maigizo, sanaa maigizo.
Tuendelee na Kurasa. Shule ya sekondari ya Hitemba kata ya Duru wilayani Babati mkoani Manyara yenye zaidi ya wanafunzi 700 haina nyumba hata moja ya mwalimu, huku mkuu wa shule hiyo akilazimika kukaa katika chumba kimoja na kuwa mbali na familia yake, hali inayosababisha walimu wengi kutokuwa tayari kwenda kufanya kazi, huku ikiwa na mwalimu mmoja tu wa masomo ya sayansi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa shule hiyo Mwalimu Polycarp Mramba wakati alipofika jijini Dar es Salaam kwa mwaliko wa mwenyekiti wa IPP Dr. Reginald Mengi mara baada ya kuwa moja ya washindi wa shindano la twiti bora ya mwezi Machi.
Mpaka sasa hivi ninapoongea hakuna nyumba hata moja ya mwalimu, nikiwemo mimi ambaye naishi pale, na nabidi weekend niende kwenye familia ambayo iko Galapo, narudi siku ya Jumapili jioni au Jumatatu. Kuna nyumba nimepanga ya chumba kimoja, kwa hiyo nimekosa nyumba ya kuishi na familia. Kwa hiyo tuko naomba wadau wa elimu ambao wanaweza katusaidia walao hata kupata kitu kichache, kwa sababu jamii iko tayari kuchangia mawe, kuchangia matofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Na vile vile tunayo changamoto kubwa tena ya maji. Katika shule hakuna maji. Kwa hiyo kama wangejitokeza wadau wa kuweza kutusaidia walao upatikanaji wa maji katika shule, ingesaidia sana, hasa katika kuboresha mazingira kama nilivyosema, kuotesha miti. Maana kipindi cha kiangazi miti haiwezi kuota, lakini walao ungekuwa na maji basi ungeweza kuboresha mazingira zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hii. Vijana nchini Tanzania wametakiwa kutumia mawazo na fursa zilizopo za kibiashara kwa kubuni miradi itakayowawezesha kujipatia ajira na kujikwamua kiuchumi. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi zawadi kwa washindi wa shindano la kila mwezi la kutwiti juu ya wazo bora la kujijenga kiuchumi kwa washindi wa swali la mwezi Machi ambao ni Gerald Nyaisa, Glory Ndewario pamoja na Polycarp Mramba. Dr. Mengi amefafanua kuwa badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini, vijana wengi hawana budi kutumia utajiri walionao wa mawazo kwa kujitengenezea ajira, huku akitolea mfano wa mawazo yaliyotolewa katika shindano la kutwiti kuwa ni baadhi tu ya mawazo ambayo yakitumiwa ipasavyo yanaweza kuwa mkombozi wa ajira na uchumi kwa vijana wengi.
Vijana ni lazima wao wenyewe wajione kwamba ni sehemu ya part of the solution. Yeah. Yeah. Wao wenyewe waone kwamba wanaweza kusaidia kutatua tatizo la ajira, sio kusubiri tu kwamba ningoje serikali ifanye hivi, serikali ifanye vile. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwanza serikali ni sisi, sio wewe na mimi. Kwa hiyo lazima wewe na mimi tujitahidi kutafuta njia ya suluhisho la tatizo hili kubwa.
Kitu cha kwanza nitakachofanya, 10% ya hii hela, yani 100,000, nitamtolea Mungu kwa sababu namwamini Mungu kama sadaka. Alafu 800,000 nitaipeleka moja kwa moja kabisa kwenye uchapishaji wa kitabu. 100,000 inayobaki nitakunywa soda na marafiki zangu pale na kusherehekea ushindi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu Tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.